Na hope inafahamika kwamba jana tulipata taarifa ya kifo au taarifa ya msiba wa Martha ambaye alikuwa ni mchekeshaji maarufu wa stand up comedy, na inafahamika kwamba au watu wengi sana najua walikuwa hawafahamu, ila wamepata kujua kutokana na huo msiba baada ya kutokea. Unajua bana, mtu anapofariki ndo mambo mengi sana anakuwa anazungumzia kuhusu yule mtu. Sasa kwa upande wake Mbosso, wale ambao walikuwa hawafahamu ni mzazi mwenza, na aliweka kama ni siri fulani hivi baina yao na ilikuwa ni makubaliano yao. Sasa hivi Martha ameondoka, ndipo Mbosso anapata kuumia na ndipo Mbosso anapata kufunguka. Yaani anajaribu kama kueleza eleza ni jinsi gani alivyokuwa na ukaribu na Martha na vile vile hata kupata huyo mtoto na maisha yao kwa jumla yalivyokuwa, japokuwa kulikuwa na vipingamizi vingi sana kuhusiana na mahusiano yao. Kwa kwenye Instagram page yake ameposti kitu ambacho kimesikitisha wengi sana kwa upande fulani ukikisoma, lakini vile vile na kuna maneno fulani amefanyiwa interview na chombo fulani cha habari, kuna maneno magumu sana au ya kusikitisha sana ambayo ameongea design fulani hivi, hata ukimwangalia unasema kabisa Mbosso alikuwa na feelings hasa hasa kwa yule Martha. Na kitu ambacho amekiandika kwenye Instagram page yake, ameposti picha ya Martha, na ikumbuke ni picha yake ya kwanza kuipost kwa sababu jana alicomment sana kwenye ile nani, kwenye post ya mwisho ambayo Martha aliposti ambayo ilikuwa Agosti 16, akaposti maneno yake ya kusikitisha, Martha, Martha umeondoka hivyo yani. Sasa kwa upande wake leo ndo amemposti rasmi na kuandika maneno haya. Alianza kwa kusema, licha ya vipingamizi vingi juu ya mimi kuwa na wewe takribani au ndani ya zaidi ya miaka 5 iliyopita, hatukuacha kuonyeshana ni kiasi gani tulikuwa tunahitajiana sana katika safari yetu ya maisha. Japo jitihada zetu hazikuweza kufanikiwa mimi na wewe kuwa pamoja, ila mbegu tulioipanda, vuno letu ulichagua liwe siri baina yangu mimi na wewe. Sikubishana, japo mwanzoni nilikukatalia kwa sababu najijua kifua cha kuficha siri sina, ila nikakuahidi sitadiriki kuitoa popote, na hata walipotuhisi tulikuwa tunawakatalia. Iwe faragha au mbele ya hadhira, tulitamka kwamba sio kweli, hapana, hakuna kitu kama hicho. Hayo ndio yalikuwa majibu yetu. Sasa umeondoka bila kunipa ruhusa juu ya hili. Je, niendelee kuitunza siri hii? Na je, anavyoendelea kukua akija kuniuliza na nikimwambia mama alisema uwe siri, atanielewa kweli? Warahi, moyo wangu unauma Martha, hukupaswa kuondoka wakati huu mapema mno. Da, nenda Martha, mwingi furaha na ucheshi, hata kama hata mama kasema leo msiba, jana ulikuwa na tabasamu hadi ulipofumba macho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti inshallah. Lala salama Martha. Haya ni maneno ambayo Mbosso ameyaposti kwenye Instagram yake. Kwa mara ya kwanza kabisa ameposti kuhusiana na hili, na kwa mantiki hii au kwa muonekano huu inaelezeka kwamba ni Martha pamoja na Mbosso hawakuwa tayari watu wengi wajue, yani watu wajue kwamba wana mtoto au wanafanya kitu gani pamoja, ni kwamba ni kitu ambacho kiliwekwa kama siri. Na hapa kuna kitu amekizungumza kwamba japo jitihada zetu hazikuweza kufanikiwa mimi na yeye kuwa pamoja, ila mbegu tulioipanda, vuno letu ulichagua liwe siri baina ya mimi na wewe. Kwa anaposema vuno tulilolipanda ulichagua liwe siri, means ni vuno la mtoto. Wana mtoto ambaye sasa hivi kwa kuwa ni siri, kwa kweli hatujui ni wa jinsia gani, hatujui hata ana umri gani, anajua Mbosso na marehemu Martha. Lakini kuna wengi ambao wamecomment, kwa kuonesha kuguswa. Jana nilikusomea baadhi ya wasanii ambao waliweza kucomment, lakini leo tena baada ya Mbosso kuposti kitu kama hiko, watu wengi sana wamecomment kupitia caption ama posti ya Mbosso. Akianza na Harmonize, Harmonize ambaye yuko na ambaye alikuwako. Tunafahamu kabisa Harmonize sasa hivi hayuko WCB, na nimepata kujua kwamba huyu kaka ana roho ya tofauti. Unajua wengine kama hawako kwenye crew hiyo ambao walikuwa zamani, na maana kama wame move on ni kwamba wame move on, hata maisha yale ya zamani, hata wale ambao walikuwa nao zamani huwa wanawapotezea, lakini Harmonize hakufanya kitu kama hiko. Kwa roho ya upole kabisa na upendo akacomment kwa kusema pole kaka. Lakini Lavalava naye akasema pole sana ndugu yangu Mbosso. Mama Dangote naye bila kukaa nyuma akasema pole sana Mbosso wangu. Beka Flavour akasema da, pole sana mwanangu Mbosso, kazi yake Mungu hainaga makosa. Sisi ndugu zako tunamjua very well huyo shemu wetu, ametuletea jembe letu, yani ni ngumu sana kuamini, sema hatuna jinsi, kazi yake Mola haina makosa. Mungu akutie nguvu katika kipindi hiki kigumu, mwanao wewe ni mwanaitu, sisi tutamlea wote ndugu Mbosso. Akapumzike kwa amani shemu wetu Boss Martha. Salam.
SKM ni meneja pia wa WCB naye akasema be strong Mbosso Khan. Kwa upande wake Mkubwa Fella akasema pole mwanangu. Oho. Ricardo Momo naye akasema pole sana kaka, najua jinsi gani ulivyoumia, Allah akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu. Lakini Country Boys naye akasema pole sana bro. Aunt Ezekiel akasema pole sana Mbosso wake. Da, Young Killer Msodoki naye akasema da, pole sana mwanangu. Ka Jimondi akacomment da. I say watu wengi sana wameguswa. Director Kenny naye akasema pole sana kaka. Nokibela naye akasema usiseme hivyo kaka. I say comment nyingi sana alafu zinasikitisha. Wasanii wenzake wameamua kumsupport au kuomboleza naye kupitia hiyo. Unajua bana, unapofarijiwa kwa namna moja au nyingine lazima ujihisi faraja japokuwa sio kivyo. Unajua kuondokewa na mzazi mwenza ni kitu ambacho ni ngumu sana, alafu isitoshe kama ni mtoto, kama bado ni mdogo, alafu malezi ya mama na vitu vingine kama hivyo yakikosekana kwake kidogo anakuwa ana pata affection fulani hivi. Lakini Professor Jane akasema pole sana mdogo wangu RIP Martha. Mina akasema pole sana jamani, pole mno mno mno. Kadharina Karato akasema pole sana RIP Martha. Comment ni nyingi lakini naomba ni kuna Hans Kana naye ka comment akasema pole sana kaka. I say. Lakini bila kumsahau Grace Matata akasema pole sana, Mungu akupe nguvu na amani moyoni mwako. Tunda naye anajiita Kapusino Tunda anasema unataka kusema mtoto sio wako au nimekunukuu vibaya RIP Martha. Wewe kwa kweli umemnukuu vibaya kwa sababu kutokana na maelezo yake amethibitisha kabisa kwamba ni kweli mtoto ni wake, ila ilitaka design fulani hivi kama ni kuwa ni siri fulani hivi baina yao, ndio maana watu wengi pia hawakuwa wakijua. Lakini wengi sana bana washaanza kusema sema, ni kuna vimaneno vinapita chini chini kwamba oh, alipokuwa hai mlikuwa hamsemi, ila sasa hivi amekufa ndo mnaanza kuona umuhimu wake na vitu vingine kama hivyo vimesemwa. Kerima Story amesema siri gani mapenzi ya kuficha sio mazuri. Huenda dada angekuwa na sapoti kubwa sana ya watu kupitia Mbosso. Leo amefariki, watu wengi ndo wanamjua na kumposti. Yani Bongo unapata sifa au kiki ukiwa umekufa. Kwa upande wake Kerima Story amesema hivi, na hii ni kweli. Kipindi cha awali kusema kweli huyu dada hakuwa maarufu kivyo, kwa sababu watu wengi ni kwamba walikuwa hawamsupport katika kazi zake. Walikuwa wanajua kabisa, wengine walikuwa wanajua kabisa kama Martha anafanya kitu kama hiki, kama Martha ni mtu mzuri sana, lakini hawamsupport hata kumpost. Unajua bana, katika usanii mnatakiwa ile kusapotiana, kwamba kama kuna mwenzio, kuna upcoming artist au kuna upcoming nini upcoming, yani nasema hao waimbaji chipukizi au hao comedian chipukizi, unakuwa unamsupport mwenzio, unampost kwamba mfollow huyu anafanya kazi inapendeza kama MC Pilipili alivyokuwa amefanya. Lakini kitu hiki hakikufanyika, ila baada ya kufa ndo watu wanaanza, oh da, Martha, Martha bana ulikuwa hivi na kile, jamani tuache unafiki, tutakuwa twende mbinguni, wewe ukaimba uende mbinguni. Bana, iko hivyo. Ise Mbosso ametuma, ameandika hivyo maneno ya kusikitisha kidogo, lakini vile vile hata kwenye interview yake alipoulizwa kwamba mara yake ya mwisho kabisa kuongea na Martha ilikuwa ni lini, anasema ni kipindi kile ambacho alikuwa akiwasiliana kuhusu mtoto, na Martha alipoulizwa mtoto yuko wapi, akasema mtoto yuko Tabora. Akamwambia mlete Dar tufanye process za kutafuta nyumba na mfanyakazi, la mtoto aletwe Dar asikae Tabora. Kwa hiyo ndo mikakati ambayo ilikuwa kati ya Mbosso na Martha. Lakini kuna muda ambao Mbosso alikuwa akimcheki sana Martha, lakini akawa hapatikani. Rafiki yake kipenzi kabisa, rafiki yake karibu anayefahamika kwa jina la Malaika, ndo alikuwa akiwasiliana sana na Mbosso, lakini baadaye Malaika akamwambia Mbosso kwamba Martha anaumwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa katika harakati za kujua anaumwa nini nini nini, baadaye ndo Malaika kupigiwa simu na Mbosso, Malaika akaitikia kwa kulia kabisa, kumaanisha kwamba Martha amefariki au Martha hatuko naye tena duniani. Ni pigo kubwa sana ya mambo uyasikie tu kwa mwenzio, ila yasikukute wewe. Anyway, taratibu za msiba bado zinaendelea na msiba huko maeneo ya Pugu kama sikosei, Gongo la Mboto kule. Vitu kama hivyo. So kama una muda wako unaweza ukafika eneo la tukio kwa ajili ya kusapoti, lakini pia kwa ajili ya kuomboleza pamoja na ndugu na marafiki na familia nzima ya Martha. Sina la ziada. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Chochote kile utakachokipata kuhusiana na hii issue, basi hatutokuwa na hiana kukusogezea ili na uweze kupata kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mary Joseph, nakutakia wakati mwema.